Naam, leo kulikuwa kuna dabi kubwa sana iliyopigwa katika uwanja wa Taifa. Ilikuwa ni timu ya Simba ikikipiga na timu ya Yanga. Watani hawa wa jadi wanayo historia ndefu, lakini mchezo huu pia unavutia watu wengi zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini kitu ambacho kimezua mtafaruku mkubwa ni kwamba Simba amekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Yanga, goli ambalo limefungwa na mtu ambaye ni hatari zaidi, yaani Morrison. Goli hilo lilitosha kuzamisha jahazi zima la timu ya Simba. Mashabiki wengi wamehuzunishwa sana na matokeo hayo, ikiwemo shabiki aliyetangaza kuhama timu ya Simba baada ya Simba kufungwa. Watu wengi pia wanatamani kumsikia, yaani mmiliki au mfadhili au bosi au tajiri wa timu hiyo, Mohamed Dewji. Matokeo hayo sio watu ambao waliyategemea. Watu wengi walitegemea Simba angeweza kushinda au hata kutoa draw, lakini hali imekuwa ndivyo sivyo. Kikosi cha Yanga kimeonekana kimejipanga vyema na kimetumia busara na kimetumia mbinu tofauti tofauti mpaka kupata ushindi. Ushindi huo umeiweka Yanga pazuri hata katika ligi kuu ya Tanzania. Basi na wewe tupia hapa komenti yako chini, maoni yako, nini unacho cha kusema juu ya mchezo huo? Naam, usisahau kusubscribe.